Stori kubwa inayotrendi sasa hivi huko mitandaoni ni hii ya Wema Sepetu, Gigy Money, Hamisa Mobetto, Zuchu na wengineo. Hasa leo nitakupa habari hii kuhusiana na yale ambayo Mange ameweza kutusanua na kutuambia wazi kabisa kuhusiana na Hamisa Mobetto. Mange ameanza kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto ni miongoni mwa wanawake wachache sana ambao wana mashabiki wengi, lakini pia wana bahati ya kupendwa na vigogo, yani matajiri mbalimbali wenye pesa zao. Sasa Hamisa Mobetto tunajua kuna miezi kadhaa mwaka jana katikati aliweza kuwa huko Marekani, na tunajua kuna balozi kadhaa ambazo ameweza kuzifanyia kazi, yani kuna makampuni ambayo ameingia nayo mikataba kwa ajili ya kazi mbalimbali huko Marekani kibiashara zaidi, lakini alitokea kumvutia sana mwanamuziki kutokea Marekani wa rap ambaye si mwingine ni Rick Ross, tajiri huyu Rich Forever. Rich Forever bana alionekana kupagawa sana na mtoto huyu wa kibongo Hamisa Mobetto kiasi kwamba tuliona live video clips wakiwa club wakienjoy hapa na pale, mambo ya huku na kule. Sasa Mobetto ameweza kuzungumza leo katika live video yake akidai kwamba anashukuru na anafurahia body mwili wake pamoja na shape lake la asili ambayo anaenjoy. Sasa Mange ameonekana kuguswa na hili na kusema mengi kuhusiana na haya, kisha akaingia live na kudai kwamba usitudanganye wewe mtoto, kazani sisi mjini tumekuja juzi, hiyo shepu umechonga mjini hatujaja juzi, umefanya sajari. Yani siku hizi kumekuwa na yale mambo ya kuchonga mashepu, yani sio shepu tu, viungo mbalimbali vya mwili kwa mtoto wa kike. Watu siku hizi wanavichonga, ukitaka matiti yake sawa, ukitaka sijui shepu, ukitaka pua, ukitaka sajari ya uso, ni yoyote ambayo unataka wewe, lipsi. Kama vile tumeona Tanasha Donna ni mfano mzuri ambaye inasemekana ni mwanamke ambaye ameenda kuchonga ama kufanya sajari ya lipsi zake. Na hivi ndivyo ambavyo dunia ya teknolojia, sayansi pamoja na ulimwengu unaenda sasa hivi. Hawako nyuma tena, kila mmoja amependezwa na kuonekana vile ambavyo muonekano anautaka kuwa anakuwa. Sasa Mange ameamua atusanue na kumchana mwanamuziki huyu na mrembo kutokea Tanzania hapa Hamisa, na kumwambia bwana, wewe usitudanganye, usituokote, usitupige na vitu vizito. Sisi mjini hapa kitambo sana tumefika hapa, wewe usitake kutuona kama sisi hatujui mambo. Sisi tuna exposure kubwa sana, dunia tushaijua kabla yako. Sisi tunajua vitu vingi, kwa hiyo labda utudanganye kwa mambo mengine, lakini sio hayo masuala mazima ya urembo, urimbwende pamoja na fashions, watu tushavukaga na tunayajua vilivyo. Sasa maneno haya yameonekana kuwa ni machungu sana na ni mazito sana kwa Hamisa, naye pia hajakaa kimya, ameonekana kama kutupa kijembe kwa Mange kwa kumwambia kwamba ameishiwa, ameenda huko amekimbilia Ulaya kwa kwenda kuishi huko na kujitafutia vibabu vyake na kwenda kuenjoy navyo. Bwana, hii inaendelea kutrend, usisahau kusubscribe.